Tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia na ũkithe.
Asante sana, our chief guest, Prime Cabinet Secretary, Honorable Musalia Mudavadi, all protocols observed, of course, our bishop there, na watu wa Chepterwai. Uamune, uamune, uchamige, mising. Nimejaribu. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thank you, hata hiyo mtajua. Mimi naitwa Faith Wairimu Gitau, Mama County, Nyandarua, Commissioner, Parliamentary Service Commission, na Nyandarua wananiita Mami Mwega ama Mama Nice, mama mzuri. Leo hii nina shukrani zangu za dhati kwa marafiki zangu. Wa kwanza akiwa Sir Faruk. Asante sana Sir Faruk kwa sababu ya kutuita hapa. Si mara yangu ya kwanza kuwa hii eneo, umenileta hapa tena, natoa shukrani zangu. Mheshimiwa Kirwa, asanti. Na mama county wenu Cynthia, mama ambaye anajua kazi yake. Nataka kuambia asanteni sana, na watoto wa hii shule, thank you very much. You are our star in this region. Asanteni sana kwa ile kazi mumefanya, mumesoma vizuri mpaka shule yenu inaendelea vizuri sana. Mi nataka kuambia jambo moja tu. Kila mtu ulikuja hii shule peke yako na utatoka peke yako. Kwa hivyo ile grade utatoka nayo hapa ndio itakuinua kwenda to achieve your dream. Ukitoka hapa na A itakuinua juu. Ukitoka na E unajua utaenda wapi. Kwa hivyo mtie bidii. Hiyo maneno yote ambayo mmeambiwa hapa ni ya kweli. Hiyo mwili yako ni mwili yako wewe peke yako. It is not for sharing. This is not the time. Kwa hivyo muendelee kusoma vizuri, na mimi kama Mama County Nyandarua, kwa sababu mmefanya kazi mzuri sana, nitajaribu sana vile nitakuja kuwachukua tuende na nyinyi Nyandarua, muvisit Karema Girls na zile shule zingine ziko na Nyandarua, na wao wakuje hapa ndio tufanye comparison vile mnasoma na wale vile wanasoma. Kwa hivyo muendelee vizuri. Mimi kama mama wa hili taifa la Kenya, juzi, last week, tulikuwa na maombi, the National Prayer Breakfast. Na before the National Prayer Breakfast tulikuwa na convocation ya wamama. Kwa hivyo wamama tulianzia kuomba mbele, na tukiwa kwa hayo maombi, kuna kitu tuliambiwa, that where there is unity, God commands a blessing. Kwa hivyo kama taifa lazima tuungane na tuwe kitu kimoja. Lazima tukatae kuambiwa maneno haya na haya ndio tukue na maneno mingi ya kikabila. Hiyo lazima tukatae, kwa sababu tunataka hii Kenya yetu iende mbele. It is the high time kama sisi Wakenya kuanza kuongea yale mazuri ambayo yanatendeka Kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. Sio kusema ati nikichukua hii microphone lazima niseme huyu ni mbaya, huyu ako hivi, serikali iko hivi. It is a high time kama other nations tuchukue microphone na tuseme serikali yetu inaendelea mbele, masomo yetu yanaendelea mbele. Lazima tuanze kusema ile kazi serikali yetu inafanya. And I want to even kuambia hawa media, tunajua tukiongea hii mnapindua, mnasema ile ingine. It is your high time sasa. Hata hii Kenya ni yenyu, hata nyinyi pia. Semeni maneno mazuri ya hii nchi. Ikiwa fertilizer yetu imeteremka ndio tupate mazao, semeni hayo. Ikiwa watoto wetu wanapata kazi kwa sababu ya hizi nyumba tuko nazo, the national housing, semeni hayo jameni. Wacheni kuanza kupigana. Lazima tuseme sasa hatutapigana tena kama nchi. Kutafuta hii serikali haikuwa rahisi. Tulizunguka hii Kenya, tulizunguka hata hapa mimi nimekuja mara mingi sana under the leadership of His Excellency William Samoei Ruto, na hapo ndio tuko na hatutoki. Kwa hivyo lazima tumshikilie huyu kiongozi wetu ndio aendelee kutuongoza kwa haki. Tukiona anaenda ng'ambo, si anaenda tourist. Juzi alienda na akakuja na mazuri. Mimi nasema kama mama wa hili taifa, endelea, enda kabisa. Ukienda ulete mkate, sisi watoto wako tutakula. Kwa hivyo lazima tuhimizane, tukuwe na watu wa haki, lazima tukuwe watu wa amani na tupendane. Where there is unity, God commands a blessing. Thank you very much.